Familia moja waliokuwa wakiwa na maisha magumu sana, waliishi kwa taabu wakiwa hawana fedha za kumudu mahitaji ya familia. Wakapiga magoti na kumwomba Mungu kwamba Mungu awasaidie kupata kazi na waweze kumudu mahitaji ya familia. Mungu akawapatia kazi. Baba na mama wote wakapata kazi serikalini na wakawa na vyeo vikubwa sana. Kwa bahati iliyo nzuri, Mungu aliwapatia mali na vitu vingi sana na biashara za kutosha. Kwa hiyo baba na mama walikuwa busy sana. Akawabariki na kupata watoto watatu wa kike. Watoto hao walikuwa chini ya uangalizi wa house girl. Walikuwa chini ya uangalizi wa house girl. Baba alikuwa akiondoka saa 11 pamoja na mke wake kuelekea kazini. Akitoka saa 11 nyumbani anampeleka mke wake kazini, ndipo na yeye aelekee kazini na gari yao. Wanarudi saa 4 za usiku, wakati mwingine saa 5 hata saa 6 kwa sababu wako busy sana. Watoto walitamani kuona sura za wazazi wao, lakini hawakufanikiwa. Maana baba anaondoka asubuhi na akirudi amerudi usiku, watoto wamekwisha kulala. Kwa hiyo walikuwa chini ya uangalizi wa house girl. Na binti wa kazi alipogundua kwamba kuna uhuru wa manyani, akaanza kuleta vijana kwenye familia. Vijana wale walikuwa wakifanya kila analolitaka. Leo amekuja Hamisi, kesho anakwenda Fredi, kesho kutwa Baraka, siku nyingine John. Na mabinti wale walipokuwa wakiona ile tabia, nao wakaanza kuiga. Kabla hawajaiga sana, walihitaji kuonana na wazazi. Siku moja baba alipokuwa akitoka kuelekea kazini, binti aliamka usiku huo huo na kwenda kumwahi baba, kumwambia baba, tafadhali na kuomba ubaki kwanza kwa siku ya leo tuzungumze. Baba akachomoa shilingi 500,000 mfukoni na kumkabidhi, akasema sasa niko busy, kama ulikuwa na shida na pesa hii hapa itumie, na tutaongea baadaye nikirudi. Binti akasema ninachokihitaji kwako baba sio pesa, nahitaji uwepo wako hapa nyumbani. Mtoto akasema tunahitaji kuzungumza na wewe, tafadhali usiondoke. Baba akamsukuma mtoto kwa teke na kumwambia, subiri mtoto, acha upumbavu, maisha yanahitaji pesa, ngoja nikatafute pesa, nitarudi baadaye. Kwa hiyo baba akaondoka akaenda zake kazini. Ilikuwa ni mfumo ambao watoto wameishi bila kumfahamu baba na mama kwa kukaa nao na kuzungumza, kufahamu tabia halisi za wazazi, ila walichokuwa wanajua ni picha iliyokuwa imebandikwa ukutani mwa nyumba, kwamba ile ndio picha ya baba. Ilikuwa ni wakati mgumu kwa watoto kuvumilia hayo. Mwisho wa siku wakahitaji kupata kampani, wakaiga tabia ya house girl, wakaanza kuleta vijana, leta vijana, leta vijana. Siku moja binti mmoja akaenda kupima hospitalini na kugundua kwamba ana virusi vya ukimwi. Akapata stress, akaumwa, akaumwa, akakonda na akalazwa. Sasa ndipo wakati ambapo wazazi wanajua kumbe ana ukimwi, na mama anaanguka kwa pressure, mtoto wangu anapataje ukimwi? Anakuja mtoto mwingine naye anakwenda kupima, anajikuta ana ukimwi, ana mimba, anajinyonga, anakufa. Wanapokuwa wakiendelea na kufikiria nini la kufanya, mtoto aliyepo nyumbani anamfuata baba na mama, anaambia, wakati tulipokuwa hatuwahitaji mlikuwa tukiwaambia tunawahitaji mlikuwa hamtuhitaji, mlikuwa mbali na sisi. Na tunapowahitaji wakati hatuwahitaji ndipo ninyi mnakuja na kujifanya mpo karibu nasi.
Mama anaanguka kwa presha, anafariki. Baba anabaki na mawazo mengi. Fundisho la kisa kifupi hichi: baba, mama au mlezi yoyote wa familia, Mungu amekupatia kazi ili uweze kuimudu na kuilea familia kulingana na mapenzi yake. Hakikisha hauwatupi watoto wako au watu wako unaotakiwa kuwalea mbali na wewe. Hakikisha una balance kila kitu sawasawa na inavyotakiwa.